Funua Yohana 2:12 nimalizie hapo.
Inasema Ufunuo 2:12.
Eh. Naam.
Inasema na kwa malaika wa kanisa lililopo Pergamo andika,
Ehe. Anapokaa shetani, sikiliza bwana pasta, cha kuwadanganya watu. Sikiliza sehemu anapokaa shetani, anapolala shetani. Maliza.
andika haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga, mpanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo kanisani
Ehe. Safi. Ehe. Naam. Hapo kanisani
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Kiti cha enzi kinapatikana wapi?
Kanisani.
Mbona myafundishe haya? Wakristo, sikilizeni swali langu la dakika 3 tu. Nimezungumza mfano nikasema kuna ulimwengu wa majini ima mashetani, hawa wana ulimwengu wao. Kuna majini ambao ni wazuri na kuna majini ambao ni wabaya. Lakini pia katika watu kuna ulimwengu wa watu, kuna watu ambao ni wazuri na kuna watu ambao ni wabaya. Lakini pia katika ulimwengu wa wafu, wa watu ambao waliokufa, kuna watu ambao waliokufa ni wazuri katika mwisho wao na kuna watu waliokufa ni wabaya katika mwisho wao. Swali langu nalijenga hapa sasa, kwa sababu Wakristo siku zote huwa wanakataa, wanakwambia hakuna majini wazuri. Leo nataka nione kweli kama mapasa mmesoma vizuri kitabu cha Marko sura ya 3 aya yake ya 11.
Inasema
Hapa nataka Wakristo tuwaandae kuwasilimisha. Ehe.
3:11.
Ehe.
Inasema na mapepo machafu
Ehe. Andiko la Biblia sura yake ya 3 mstari wake wa 11, mapepo wachafu. Ehe.
kila walipomwona walianguka mbele yake.
Tulia, inatosha. Mapepo hao wachafu, mapepo wachafu, kila walipomwona Yesu walianguka mbele zake. Bwana, mapepo wachafu kila walipomuona Bwana Yesu.
Fidera malaika.
Swali langu ni hili, hawa mapepo wachafu, nataka kujua mapepo wazuri wana imani gani? Mapepo hawa wazuri, kwa sababu ili papatikane wachafu, bimaana kuna wazuri. Hawa wazuri wana imani gani na watakwenda wapi? Hii ni Biblia.
Yeye. Kwa maana Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Shetani tayari ameshahukumiwa. Ukisoma pale Mathayo 25:41, hakuna pepo mzuri au mbaya, tayari walishahukumiwa. Jehanamu ni ya mapepo mabaya na shetani baba yao, tayari wameshahukumiwa. Nisomee pale tusikie.
16
25:41 Mathayo
24
25:41 inasema nini?
41, maandiko wanasema 41.
Hey.
Kisha kawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondoka kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekea tayari Ibilisi na malaika zake.
Hey. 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 Tayari Ibilisi, mashetani au majini tayari wameshahukumiwa.
Ndiyo.
Na Yesu amekataa wasimudhihirishe. Sisi pale Marko 16:15 alitupatia twende ulimwenguni kote tukahubiri habari njema kwa kila kiumbe. Aaminie na batizo ataokoka, na asiyeamini atahukumiwa. Ni mwanadamu je, na hiari Mungu alitia ndani yake ya kuamini au kupotea. Sasa Waislamu, Biblia inasema aaminie na batizo ataokoka. Wapi shetani jini alishaamini Yesu Kristo? Atatupatia andiko. Lakini mwanadamu anapoamini anabatizwa, anaokoka. Sisi tulikuwa kwa njia, rafiki yangu, njoo kwa Yesu ndio kuna uzima, usiende kuangamia pamoja na hizo mashetani. Nisomee 6:128. Korani inasema nini? 6:128 inasema nini?
28 inasema wakumbushe siku atakapowakusanya wote
Wakumbushe Yesu wanakusanya mapepo yote, majini zote, awaambie, ewe makundi ya majini, hakuna simama pale, hakuna jini nzuri pale, makundi yote ya mashetani ya mapepo machafu.
Awaambie, enyi makundi ya majini, hakika
Endelea.
hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu,
Hakika nyinyi mashetani mmechukua wafuasi wengi wa wanadamu Waislamu, hapana sisi. Mimi nimeshaokoka, siko kule.
na marafiki wao katika wanadamu wakagombaniana waseme, Mola wetu.
Mola wetu inasemaje?
Majini anasema sasa, Mola wetu, tulinufaishana sisi na wao na tumefikia muda wetu uliotuwekea.
Kisha
Basi Mungu atasema, moto ndiyo makazi yenu,
moto ndiye makazi
mtakaa humo milele.
make Waislamu na Waislamu mashetani wote maelekeo yao ni jehanamu. Mimi nasimama hapa nawaambia, nasikia moyo wangu mia kuona jinsi mtaangamia, mnaenda jehanamu, mko mnaona mashetani tayari imeshahukumiwa. Hakuna shetani, hakuna shetani mbaya. Shetani ni shetani, hakuna mlozi, hakuna mlozi mbaya, wote ni wabaya. Mzuri, hakuna mwizi mbaya. Mwizi ni mwizi. Shetani tayari ameshahukumiwa. Kama unaendelea kutetea shetani, ole wako na kusikilia huruma. Niko hapa na simama.
Dakika tatu tu za kusummarize. Lakini bwana pasta, hivi kama swali hauna uwezo nalo, hivi uwezo ukaliacha? Yaani kama swali unajua hili mimi sina uwezo nalo, si unaliacha tu? Akaja oh, hakuna tena mapepo wazuri. Biblia ndio inasema mapepo wachafu kila walipomuona Bwana Yesu, kabla upatikana kitu kichafu lazima kizuri kiwepo. Lakini unakuja hapa eti oh, hakuna kwanza andiko penye mapepo wachafu walivyomwamini Yesu. Wewe nikupe andiko, nikupe nisome, afu wanaitika eti nipe nisome kitabu cha Luka sura 10 aya yake ya 17. Mbona mnawadanganya watu hapa? Soma hiyo, soma hiyo.
Nasema ndipo wale 70 waliporudi.
Luka. Sikiliza wanafunzi wa Yesu sasa. Wewe umesema hivi eti hakuna andiko hata limoja wana pepo mashetani walimwamini Yesu. Ehe.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha
Sikiliza, wanafunzi wa Yesu wakatoka huko kwa furaha, wakasema, Yesu.
wakisema kwamba Bwana, Bwana, hata pepo, hata mapepo wanatutii kwa jina lako.
Sikiliza Shamari, hata mapepo wanatutii kwa jina lako Yesu. Sasa ulikataa nini? Unasema nini? Wanafurahi, jamaa zangu wanacheka. Nisikilizeni mimi dakika zangu 10, sije kupoteza muda, kwa sababu mimi nimekaa namsikiliza mwalimu wa Kikristo, badala ya kufundisha yeye anatafuta ufanatisme, anatafuta umaarufu, anatafuta publike. Mada iko hivi ndugu yangu, tunapozungumza mada kama hii, kuna vitu vya kisomi lazima ujue. Kwanza, kuna ulimwengu wa majini. Hawa majini kwanza elewa kwamba wana ulimwengu, wana maisha yao, wana familia zao, walitoka wapi? Huu ni ulimwengu. Kabla mimi na wewe binadamu kupatikana, shetani alikuwa katika mbingu, huko kwa Mungu. Huko shetani alipomuasi Mungu, Mungu ndo akamteremsha. Alivyomteremsha duniani, akatengeneza ulimwengu wake. Huu ni ulimwengu wa majini au ulimwengu wa shetani. Hili pia lazima kwanza uweze kulijua. Lakini pia kuna ulimwengu wa wafu. Unapomsikia mtu amekufa, wakikwenda huko, kuna ulimwengu wa wafu, wa watu waliokufa, lakini pia kuna ulimwengu wa watu waliokuwa hai. Ndio mimi pamoja na wewe, sisi tuko katika ulimwengu wa watu waliokuwa hai. Mada ni nyepesi, ukauliza, je, Waislamu wana undugu na majini? Si ndio swali ambalo liko mezani? Kuna kitu lazima ukijue kinachokuchanganya ndugu yangu pasta. Kuna kuamini majini kwanza wana imani gani? Hii ni pointi ya kwanza. Lazima uje hapa uwafundishe watu hawa majini hawa wana imani gani.
Katika ulimwengu wao. Nisome kitabu cha Marko sura ya 3 aya yake ya 11. Haya ndio mafundisho bana.
Inasema Marko 3:11.
Ehe. Naam.
Inasema na pepo wachafu
Naam. Mapepo wachafu, asilimia ukisikia kitu kichafu basi na kizuri kipo. Mapepo wachafu, swali litarudi kwako kwenye Biblia. Hawa mapepo wazuri wako wapi? Katika ulimwengu gani? Na watakwenda wapi? Mapepo wachafu. Ehe.
Kila walipomuona Yesu
Kila walipomwona Yesu
walianguka mbele yake wakalia sana wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
wakasema, ehe, mapepo wachafu ibisigo vinaamini kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu. Wakristo wenye kwenda na Biblia kwenye kwapa kama termometre, na wao wanasema Yesu ni mtoto wa Mungu. Familia yenu hiyo bwana Wakristo, haleluya.
Amina.
Tunaona dada amebaki peke yake. Haya ndio mafundisho ndugu yangu. Akasema Bwana Jamari, mimi nitaenda mote kwa dakika 10, mimi nawamaliza tu dakika 2 mimi. Akazungumza eti Muhammadi ndo kasilimisha shetani, ndo akazungumza, alafu katamba maskini. Mtazame jinsi anavyotamba, anaona kama ni andiko lizito, ameteremsha andiko lepesi sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume kwa viumbe vyote, ni mtume kwa viumbe vyote.
Sallallahu alaihi
Watu Muhammadi amekuja kufikisha ujumbe. Hata Biblia inakubali maneno haya, hata Biblia inasema sio Muhammadi peke yake tu. 6:70 Yohana, 70 Yohana.
6:70. Inasema 6:70 Yohana inasema hivi Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi tenashara,
Ehe, naam, naam, naam. Ehe. Yesu anasema mimi sikuwachagueni nyinyi tena shara. Ehe.
na mmoja wenu
Na mmoja wenu katika wanafunzi wangu mimi Yesu ni nani?
ni Shetani.
Mbona ili haulisemi bwana pasta? Hivi Wakristo ili andiko hamlisikii? Yesu anasema sikuwachagueni nyinyi tena shara, na mmoja wenu katika wanafunzi wangu mimi Yesu ni shetani, ninayetembea naye, ninayekula naye, ninayezunguka naye. Mbona mafundisho haya wafundisha Wakristo wadogo? Unaona kisi mnakuwa wapole, yaani mpaka mnatia huruma kweli kweli haki ya Mungu. Andiko hili mbona mlioni Wakristo? Mmeikaa tu, oh, Muhammadi kamsilimisha shetani. Yesu anasema sikuwachagueni nyinyi tena shara, na mmoja wenu ni shetani. Alafu jamari maskini ya Mungu, eti hakuna andiko hata limoja, iwe Paulo iwe Musa iwe nani, ametumwa kwa majini, ametumwa kwa shetani. Yesu mwenyewe kazi yake ya kwanza, Mungu amemtuma aende kwa Ibilisi kufikisha ujumbe wa Mungu. Andiko ziko wazi mapasa. Akazungumza. Mimi kwa kumalizia nisomee kitabu cha Walawi sura 16 aya yake ya 8. Sikiliza nikusaidie kitabu cha Walawi, usikilize kabla Muhammad hajaja, Biblia ilikuwa inafanya kazi gani hiyo? Soma hiyo.
16:8. Inasema na Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili,
Naam. Unasikia Biblia, Haruni alikuwepo wakati wa Musa, awatapiga kura.
kura moja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli.
Azazel ni visigo, kura itapigwa kwa ajili ya Azazel. Hivi ingekuwa ni Muhammad ametoa sadaka kwa ajili ya Azazel, tungepona hapa? Jamaa anachangamka, shindano inafika. Ufunuo Yohana 2:12, nimalizie hapo.
Inasema Ufunuo 2:12.
Naam.
Inasema na kwa malaika wa kanisa lililopo Pergamo andika.
Anapokaa shetani, sikiliza bwana pasta, cha kuwadanganya watu. Sikiliza sehemu anapokaa shetani, Anapolala shetani. Maliza.
Andika haya, ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga, mpanga mkali wenye makali kuwili.
Safi. Naam.
Na pajua ukaapo kanisani,
Hapo kanisani
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Kiti cha enzi kinapatikana wapi?
Kanisani.
Mbona myafundishi haya?
Anakwepa.
Hawa ndugu zenu. Ndio maana kanisani lazima kuwepo chumba cha maombi, chumba cha maombi. Bwana Pasta anauliza alisoma wapi? Ufunuo Yohana 2:12. Muda umemalizika.
Nasema
Inatosha, nimemsaidia tu bwana Pasta. Mimi nimezungumza maneno madogo. Una haki ndugu yangu Mkristo kuyazingatia haya, uokoe muda wako, kwa sababu sote tuko hapa Kinama, lakini kesho tutakuwa tuko katika ungine ulimwengu ambao ni ulimwengu wa haki, ambao ni ulimwengu sio wa kuwadanganya watu.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.